Namuita mama kwa sababu wakati naanza muziki nilikuwa nakujaga huko kwa Mazuu studio na wewe ulikuwa shahidi mama.
Ndio.
Kwa hivyo nilikuwa nakuja pale na njanja zangu, mama 2000, 3000 nipikie zangu dagaa, mlenda, maana napenda sana ugali na mlenda.
Sana sana.
Basi mama kaa ananipikia, ananunua dagaa pale, ananunua mlenda wake, ananipikia mlenda wa karanga, nakula na enjoy na wasanii wenzangu.
Ndio. Safi kabisa.
Lakini kuna siku nikasema, kila siku mama hapa ana kazi ya kuja nimpe hela apike, hela apike. Kwa nini mama usianzishe biashara yako hapa nyumbani? Ukawa unapika chakula chako unatuuzia sasa sisi na wasanii wengine ambao wanakuja hapa kwa Mazuu. Bana bwana, kweli siku sio nyingi nikakuta mama tayari kashaniambia ameshafungua pale nyumbani kwake sehemu ya kupika chakula. Kwa hiyo baada ya kumpa hela tukawa tunanunua.
Sirudi na koma na jiji la Dar. Wanasema nirudi Gunga, maisha yashanishinda, na mimi nasaka mavumba, nasema sirudi na koma na jiji la Dar.
Kaniambia, mama, hebu amka bwana, acha kulalalala hapa, wasanii mbona wapo kibao hapa, wanatafuta chakula, wanahangaika. Basi na mimi nikaa nimeamka pale, nikaa kila akija napika chakula. Mwisho yote nikaamka mwenyewe, akija pale ananipa oda, napika chakula, ananipa tu riziki ya kutosha.
Pale hivi unawakumbuka wale pale, eh? Hebu unaweza kunitajia ni list ya kina nani ambao sasa hizi ni masuperstar? Niambie.
Na Harmonize, kina Abdukiba, kina Neiba, kina Maximize alikuwa ni producer pale kwa Mazuu, lakini alikuwa ni mtu wa karibu kwa Shishi. Wasanii wengi tu
Shinda na mimi nasaka mavumba, nasema sirudi na koma na jiji la Dar.
anakuja pale anaweka oda ya chakula, anasema Harmonize akija utampa chakula. Mimi akija kweli Harmonize naambia Shishi kasema nikupe chakula, nampa. Nilivyopata wazo la kwenda kwa Shilole, nilifikiria kwanza, nikaa najiuliza hivi nikienda kwa Shilole, kipindi kile Shilole alikuwa ni msanii sio mkubwa sana. Je, nikienda pale atanipokea vipi? Niliwaza sana. Lakini nilivyoenda pale, jinsi nilivyopokelewa ni tofauti na jinsi nilivyokuwa nadhania mimi.
Ilikuwaje?
Nilipokelewa vizuri, nilimkuta, kwanza sikumkuta, niliwakuta tu watu zake pale. Kapigiwa simu, alivyoelezwa tu mama kwa Mazuu, akasema basi mwambie nisubiri asiondoke.
Okay.
Nimekaa pale nikaja nikaongea naye. Basi kwa kweli alinipokea vizuri, yani sikutegemea kabisa kama angenipokea vile. Kusikiliza.
Kwako wewe sasa Shilole ni mtu wa namna gani? Yaani ukiambiwa umuelezee Shilole sasa hivi utamueleza Shilole kama mtu gani?
I say, yani Shilole mimi. Yani mwanzo tu kwanza nilianza kumjua kwenye ile nyimbo yake Nakomaa na Jiji alivyonipa ile oda. Kwa sababu kwanza jinsi tu alivyonipa ile oda, chakula nilichokipika ni chakula cha kawaida tu. Lakini mwenyewe alivyoangalia ile hali na nini, mwenyewe jinsi nilivyokuwa pale nimelala nini, alijiongeza kama mwanamke akasema huyu mama acha nimpe kiasi hiki.
By the way, nafurahi sana kumuona mama yangu Mama Asia ambaye way back alikuwepo na mimi, lakini nimeona tena nimefurahi kurudisha tabasamu lake, ana furaha sasa hivi anaweza kurudi tena kufanya biashara yake ya chakula. Yani napenda kuona kina mama wengi wakiishi kwenye ndoto zao. Huyu Mama Asia kama nilivyokueleza before, Mama Asia alikuwa anakaa tu nyumbani, analala pale. Nikampa idea ya mawazo ya kutengeneza chakula wakati sisi tunakuja studio ku record. Kwa hivyo Mama Asia akaichukulia kama changamoto na akaanza kufanya kazi, japokuwa hapa katikati ndo alikwama, baada ya miaka kama mitatu minne akanitafuta tena. Kwa hiyo mimi nikaona sio mbaya nikirudisha tabasamu lake, na mimi niko kwa sababu ya kurudisha tabasamu la wewe mwanamke ambaye ulihisi unataka kukata tamaa. Shilole, niko na wewe na ninarudisha tabasamu lako. Hata Shishi Food haikuwa vile kubwa bila kuanzia huku chini. Ilianzia chini ndio ikawa kuwa kubwa.
Kwa hivyo nataka Mama Asia aje kuwa na Shishi Food kubwa ambayo itakuwa mabibo. Yes. Au kina mama mnasemaje? Kina baba je? Sasa je, mambo ni moto.
Shishi baby, shishi baby, shishi baby, shishi baby, shishi baby, shishi baby.
Pata wazo la kwenda kwa Shilole, nilifikiria kwanza, nikaa najiuliza hivi nikienda kwa Shilole, kipindi kile Shilole alikuwa ni msanii sio mkubwa sana. Je, nikienda pale atanipokea vipi? Niliwaza sana. Lakini nilivyoenda pale, jinsi nilivyopokelewa ni tofauti na jinsi nilivyokuwa nadhania mimi.
Ilikuwaje?
Nilipokelewa vizuri, nilimkuta, kwanza sikumkuta, niliwakuta tu watu zake pale. Kapigiwa simu, alivyoelezwa tu mama kwa Mazuu, akasema basi mwambie nisubiri asiondoke. Nimekaa pale nikaja nikaongea naye. Basi kwa kweli alinipokea vizuri, yani sikutegemea kabisa kama angenipokea vile. Kusikiliza.
Kwako wewe sasa Shilole ni mtu wa namna gani? Yaani ukiambiwa umuelezee Shilole sasa hivi utamueleza Shilole kama mtu gani?
I say, yani Shilole mimi, yani mwanzo tu kwanza nilivyoanza kumjua kwenye ile nyimbo yake Nakomaa na Jiji alivyonipa ile oda. Kwa sababu kwanza jinsi tu alivyonipa ile oda, chakula nilichokipika ni chakula cha kawaida tu. Lakini mwenyewe alivyoangalia ile hali na nini, mwenyewe jinsi nilivyokuwa pale nimelala nini, alijiongeza kama mwanamke akasema huyu mama acha nimpe kiasi hiki.
By the way, nafurahi sana kumuona mama yangu Mama Asia ambaye way back alikuwepo na mimi, lakini nimeona tena nimefurahi kurudisha tabasamu lake, ana furaha sasa hivi anaweza kurudi tena kufanya biashara yake ya chakula. Yani napenda kuona kina mama wengi wakiishi kwenye ndoto zao. Huyu Mama Asia kama nilivyokueleza before, Mama Asia alikuwa anakaa tu nyumbani, analala pale. Nikampa idea ya mawazo ya kutengeneza chakula wakati sisi tunakuja studio ku record. Kwa hivyo Mama Asia akaichukulia kama changamoto na akaanza kufanya kazi, japokuwa hapa katikati ndo alikwama, baada ya miaka kama mitatu minne akanitafuta tena. Kwa hiyo mimi nikaona sio mbaya nikirudisha tabasamu lake, na mimi niko kwa sababu ya kurudisha tabasamu la wewe mwanamke ambaye ulihisi unataka kukata tamaa. Shilole, niko na wewe na ninarudisha tabasamu lako. Hata Shishi Food haikuwa vile kubwa bila kuanzia huku chini, ilianzia chini ndio ikawa kuwa kubwa. Kwa hivyo nataka Mama Asia aje kuwa na Shishi Food kubwa ambayo itakuwa mabibo. Yes. Au kina mama mnasemaje? Kina baba je? Sasa je, mambo ni moto.
Shishi baby, shishi baby, shishi baby, shishi baby, shishi baby, shishi baby.